Naam, na ripoti kutokea hapa katika mitaa ya stesheni jijini Dar es Salaam. Mbele yangu unayemwona hapo ni Mchome, lakini yuko na Dossa. Wewe bwana Mchome, uko poa lakini?
Bwana, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu. Leo nimekutana na Dossa bwana, nimemtafuta kila nikiambia Dossa tuonane, Dossa anaingilia huko anatokea huko, Dossa tuonane. Leo bwana, kama Mungu nimetoka Central pale polisi, nimepita hapa nimemkuta. Hongera ndugu yangu Dossa, umepoa
Hera mwaka mpya brother.
bwana, nashukuru tumeuona mwanza mwaka mpya kwa furaha na bashasha. Huyu Dossa ana akili nyingi. Safi sana.
Dossa Cuba huyu
Dossa anajua.
Utanigombanisha na watu.
Cuba alisoma.
Unajua Dossa ni aina ya mtu ambaye alikuwa ameamua kupita kwenye moto. Yaani huku ardhini pasafi kabisa. Hii njia ina moto na miba, akaamua kupita. Akawa anaharibu furaha yake mwenyewe. Kaangalia. Kaona furaha iko wapi? Bwana mdogo, hongera bwana.
Bwana, zinasemekana bwana, taarifa bwana, wamekunyanyua, wamekubeba beba na heshima, na waandamizi wengine wakiwepo wanakwambia karibu nyumbani.
Mchome.
Yaani ngoja niendelee. Dossa amechagua kilicho bora kwenye maisha yake. Unajua kuna wakati alikuwa analumbi uso kwa alikuwaga karibu na Kisugu.
Acha mambo yako basi.
Kisugu akawa anamyumbisha yumbisha, lakini Dossa akaangalia, akaona yani ni mie. Mbona kama ananipotosha? Karudi. Dossa mwanangu, hongera. Hongera sana.
Asante.
Unajua Yanga ukijaribu kutafuta makosa yake ni sawa unaenda kuchora lami na mkaa, huwezi kuona chochote. Na hata ukichora ukimwambia mtu akienda kuangalia mbona haoni kitu, ndo hilo. Lakini alideserve kurudi kambini mapema, maana huku kuna njaa.
Njaa iko wapi sasa?
Simba kuna njaa ya moto. Pamoto kule. Kule tunapaweza wa Mongoli.
Wewe ni Mongoli.
Vibaya mno. Yaani kule ukiinuka wanabonda kichwa.
Mchome.
Eh?
Mimi sije kuondoka Yanga. Isipokuwa watu wameniona nikienda klabuni.
Yeah.
Lakini mtu ambaye nina mapenzi ya dhati kabisa na timu.
I believe it.
Ni mtu ambaye naipigania Yanga ya leo, ya kesho na ya kesho kutwa.
Kabisa.
Ni mtu ambaye nataka kuweka structure in case wale tunaowaamini, tunawategemea wakitokea hawapo, timu yetu inasimama. Na ndio maana mimi mpaka leo bado naamini kuna baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga wanatukosea. Leo ni jambo la aibu sana, ni jambo la fedheha sana. Klabu kama ya Yanga mwaka umeanza, lakini kuna mashabiki hawataki kujisajili, kuna wanachama hawataki kulipia ada, na hii mimi ndio vita yangu kubwa kubwa sana.
Umeona Dossa?
Huyo ndo Dossa unamjua.
Huyu ndo Dossa anayemjua. Mimi nilikuwa najua Dossa ana akili. Ujinga ujinga anautoa wapi?
Sijui unaona vizuri. Kwa hiyo yes, sana sana,
Unasikia anachosema, kuna wanachama kweli wanatia aibu. Unajua huwezi kujiita wewe Yanga ni yako kama huna uwezo wa kulipia kadi.
yes,
Huwezi kwenda, yani kama hujalipa kadi unaenda una comment nini pale kwamba mchezaji fulani hatufai, huyo mchezaji mwingine analetwa na nini, hela inatoka wapi?
yes, na nini, yes.
Sawa, kuna
Sema wewe mtu wa Simba, lakini maisha yetu unajua sana.
sisi watu wangu wa karibu. Unajua mimi naambia kitu kimoja, yaani mwanangu, katika taarifa ambayo ilinifurahisha Mchome ni baada ya mwenyekiti Murtaza Mangungu kusema iweje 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 hadi kufikia sijui tarehe ngapi mwezi wa kwanza alisema, na niko naifuatilia ile tarehe, atakuwa ashaanzisha mfumo rasmi tarehe 6
Yes. Tarehe 6 mwezi wa kwanza. Yes, ndio. 29.
29 atakuwa ameandaa mfumo wa wanachama, kwa sababu yeye na ndoto ya kuanzisha tawi langu
Okay, zimebaki siku kidogo. La Simba.
la Wamongoli.
La Simba.
Yani hapo chini ya form 6 huruhusiwi kujiunga.
La Simba.
La Simba hilo.
Wewe kakaangu Mikoi hapo nafasi hana.
Form 6 yupo. Chini ya form 6 hilo tawi ujiungi.
Hapo Mandala hayumo.
Hayumo. Yaani wale wote unaowajua hawamo.
Mandala hayumo. Sefu Simba hayumo.
Hayumo.
Shabani Mpira Pesa hayumo.
Hayumo.
Basi milioni. I say.
Yaani hapo tukikaa kikao cha tawi tunaongea Kiingereza. Hamna Kiswahili. Hapo you know kibao.
Kama chairman niko pale, mwenyekiti tawi la wasomi.
Wa Mongole.
Tukienda kwenye mkutano mkuu tunauliza swali kwa Kiingereza. Patamu hapo.
Ndio mipango ya Simba.
Kwa hiyo MCHOME, tumia fursa hii. Mimi nakumbuka kauli ya hayati Rais Magufuli.
Yeah.
Aliwahi kuzungumza maendeleo ya wanachama. Hutokuwa na dhambi kusema wanachama wa Yanga wajisajili.
Yeah, ni kweli
Hutokuwa na dhambi kuwaambia waliolipa kadi walipe. Hiyo dhambi haitokupata.
kabisa.
Ni jukumu la kwangu. Na mimi ni mkali. Kwenye majukumu haya mimi ni mkali bwana. Watakuja kuniona mimi ni mnafiki.
Dosa wewe.
Kumbe Dosa,
Yes.
Huyu huyu.
huyu ndo Dosa anayemjua mimi sasa.
Mungu huyu.
Sijui mbona mimi watakuja kuniona mimi mnafiki.
Kitengo hiki.
Mungu huyu.
Ikifikia wakati wa kusema nitasema.
Mungu huyu.
Kitengo hiki.
Nina
Hapo unamalizia Mungu huyu.
ana nini Mungu?
Acheni aitwe Mungu. Lakini nizungumze tu kweli. Dosa ni aina ya mtu ambaye alikuwa ananiumiza mimi moyo wangu, kwa sababu nilikuwa nikimsikiza Dosa asema da, hii dhahabu inapotea hii. Lakini sasa hivi baada ya kupigwa pigwa vumbi msasa na nini, kijana ameng'aa. Dosa, itumie akili yako kuistawisha Yanga. Uzuri wa Yanga wanapokea maoni ya kila mtu, mabaya wanaweka pembeni, mazuri wanayafanyia kazi. Kwa hiyo na Yanga wanapenda watu wenye akili.
Sisi hawa.
Yani ukiwa una akili, yani wewe wanakusogeza wanakuweka hapa.
Ngoja tumuone yule Dosa kama yupo ama hayupo. Dosa, mechi ya kwanza ya Mapinduzi ya Simba Sports Club, Mohamed Bajaber amefanya kile ambacho
Bwana. No time to waste. No, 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 no. No, no time to waste. Upo wakati wa kuja kuizungumzia hiyo mechi.
Mwanangu Bajaber amefunga goli la kanuni.
Sio sasa.
Lile goli kama hujui kanuni za offside utoboi. Kama hujui kanuni za offside, lile goli utoboi.
Kwa offside.
Kwa timu ndogo kama inaitwa Mwembe Makumbi,
Mwembe Makumbi.
Mwembe Mumba nini?
Mwembe Makumbi.
Mwembe Makumbi City, unafunga goli la kanuni, kocha mpya, mtihani. Goli la kanuni kwa sababu yule amedeshi kipindi Neo Maema ana receive mpira alikuwa offside, akajigundua yuko offside, akarudi ndani akareceive mpira akafunga pale.
Alikuwa yuko.
Kama hujui kanuni za offside umekwisha.
Kwa ni offside.
Ni goli.
Offside.
Goli clear, halali kabisa. Mimi sinajua kanuni.
Mimi nataka
Dosa, una chochote cha kuchangia?
wewe unasemaje?
Mimi mechi ya Simba sijaiangalia, nisiwe mnafiki.
Bado bado huyu.
Ngoja, ngoja.
Oya wananchi.
Sikiliza, mechi ya Simba sijaiangalia.
Sema ukweli.
Of course nilikuwa niko tight sana. Na jana hata mechi yangu ya Yanga pia sikuiangalia. Jana nilikuwa busy na national team.
Mbona kama simu yangu anatumia Fabi?
National team jana alikuwa niko busy na. Kwa hiyo ili nizungumzie mpira, labda niulize swali la national team. Kiukweli jana nilikuwa busy sana na national team.
Unajua kuna kitu kimenishtua kipindi tunaendelea. Hii simu anaotumia huyu mwandishi mbona kama ndo niliokamatwa.
Ile kama nayo. Kwani bado hajakupa?
Hajanipa simu yangu.
Wanasemaje?
Ina uchunguzi.
Simba ina uchunguzi. Sema wazee nao.
Sasa watu wazuri.
Sasa Simba unaichunguza nini?
Toka tarehe 19 Novemba mwaka jana mpaka hivi inachunguzwa.
Mwaka jana. Miezi miwili.
Hatari hiyo.
Lakini sikooni.
Haipo oni.
Imezimwa. Sasa wanachunguzaje?
Sijajua. Hayo mambo ya kiufundi bwana.
Tuache. Mara wazee.
Bwana, mimi nataka kuuliza kitu kimoja huko kwenye national team. Kuna kitu kimoja bwana Blaza alizungumza hapa.
Mimi. Okay, mchome.
Nazia yeye. Fullback zote za national team zinatokea Young Africans. Kuna kitu hapo. Timu zingine zijifunze kutoka kwa Yanga.
Yaani ile inaitwa ulinzi na usalama.
Nikinukuu lakini.
Kamati ya ulinzi na usalama ambayo inafanya timu ya taifa ilale salama,
Na usalama. Kanda maalum.
Kanda maalum.
iamke salama, icheze vizuri, ishambuliwe kwa wakati, ilinde za raia.
Na ilinde inalinda.
Inatoka kanda maalum ya Jangwani. Tukubaliane, Gamondi aliangalia mfumo akataka maintain. Umeelewa vizuri? Akatamani Shomari Kapombe acheze at the same time Mohamed Hussein na mabeki wengine, lakini bado ikaonekana ile nafasi ya Kapombe bado inalegalega, akaona si shida, katia jiwe tano, jiwe Hizi
Tano. Kuta Berlin.
kuta wa Berlin kaka, na kwanzia alivyoanzisha ile kamati ya ulinzi na usalama kutoka Yanga, timu ya taifa ilikuwa salama. Unajua iko hivi, watu wanaweza wakashindwa kunielewa. Dosa, tulia kwanza.
Na mimi natulia.
Kwenye vikao ana majukumu mengi. Kwa hiyo hana baya, lakini niwaambie tu ukweli, Yanga wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha ulinzi na usalama wa timu ya taifa upo, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanikisha timu ya taifa kufika pale ilipofika.
Sio mwanangu sana unajua hiyo. Mshikaji.
Unajua, unaweza ukawa na safu bora ya ushambuliaji inafunga, lakini safu bora ya ulinzi inakupa alama 3 blaza, inakupa alama 1 safu bora ya ulinzi. Stars tumefika pale, tulikuwa tuna uwezo wa kushinda zaidi ya pale tulipofika. Sema ni marefa tu, fitina fitina zao tumetolewa. Yeah.
Bwana, tumzungumzie Koplo Ibrahim Bacca bwana.
Ibrahim Bacca bwana, jana nilipokea message nyingi sana WhatsApp kutoka kwa mashabiki mbalimbali duniani, mashabiki wa Manchester, Arsenal, PSG, Bayern, mashabiki wa Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Chelsea, wametumia message nyingi wakitamani ule mchezaji akacheze kwenye vilabu vyao. Ibrahim Bacca bwana, ile ni sifa alikuwa anafanya. Yaani unajua alafu unafanya sifa kudadadeki. Yule mwana ana vitu vingi sana vya hata sisi kujifunza. Ibrahim Bacca anajituma, asikwambie mtu. Kila mmoja anaweza kufanya vile, lakini ujitoe kwa 100% ndio una uwezo wa kulifanya lile. Bacca alikuwa anajitoa kwa 100% kuipambania timu ya taifa, na ndio maana alikuwa anafanya yale. Mfano wa Bacca ni Djigui Diarra. Haya, tunarudi mule mule, wanafanya poa sana, wanajituma, wanapambana. Kikweli Ibrahim Bacca ni icon ya timu ya taifa, na nilitamani kama ningepata nafasi wachezaji wengine wangetolewa mfano Ibrahim Bacca. Wao amefanya kazi moja ngumu na kubwa, amepambana sana kwa niaba ya taifa letu, tumpongeze. Kwangu hadi mashindano yataisha, wakitoa tuzo ya beki bora yule pale